Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini kutokana na madai ya uchochezi wa baadhi ya viongozi kuhusiana na shamba kubwa la ekari 95,000. Gavana Joseph Ole Lenku anasema wamiliki wa shamba hilo ni 12,000 huku wale waliokabidhiwa hati miliki wakiwa ni wanachama 6,000 pekee, hivyo basi kuzua taharuki. Wakazi wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Lesetu wamekashifu viongozi kwa uchochezi huku akisema kwamba matamshi yao yataleta maafa. Kwa sasa wanataka serikali kuingilia kati na kutatua hali hiyo ya taharuki, huku akisema kwamba hakujawahi kuwa na ubishi wowote katika sakata hiyo ya umiliki wa ardhi.
Kama wanachama wa Rombo Group ndio sababu tuko hapa leo, ni yale matamshi ya kusema ya kwamba mtu akatwe shingo na apelekewe kichwa. Na hiyo ndio imetukera sana kwa sababu tuko hapa hivi.
Hatutaki shida. Hawa watoto wetu ni watoto wadogo. Hawa Gen Z wa saa hii wanaambiwa wachukue mapanga wakate watu. Hatutaki Rombo yetu ama Kajiado yetu imwagike damu. Hatutaki.
Tuko na mataoni na tuko mashamba na tuko members ambayo amenunua, ameandikishwa na tumeshanganyikana na kabila Rombo. Tuko na kabila 42 na inashangaa kumwambia watu wakate wengine shingo, na ni masemegi yetu, majirani wetu, ni marafiki, na hata hawa wamepatia hata yeye kura, na sijui ni nini. Hakuna mtu anakulaga nyama ya mtu.
Maneno haya ambayo tumeona kwa social media ikiongelewa na wakuu wetu ama kiongozi wetu wa kaunti, tunamuomba. Kauli hiyo imezua rabsha, imesababisha watu waamkiane. Kuna watu tayari wamewekwa ngeu, wamepigana. Wale walionunua mashamba wamefurushwa, baadhi yao wamenyimwa kuotesha mbegu zao, baadhi yao wamenyimwa kunyesha maji mashamba zao.
Kundi moja la vijana